Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo katika taifa la Kenya. Kiongozi wa chama cha DCP ambaye pia alikuwa naibu rais humu nchini, Rigathi Gachagua, ameweza kurushwa chini ya gari ghafla na kuondolewa mbio kama burukenge. Nani amemuondoa ama ni eneo lipi ameondolewa? Kwa nini amerushwa chini ya gari? Sababu ni zipi? Hayo ndio tunaenda kuchanganua na kueleza haswa kwa kanda hii. Vijana wa Gen Z walianzisha programu ambayo inajulikana Niko Card. Niko Card hii kulingana nao walianzisha ili kufanikisha kila kijana amejisajili ama kujiandikisha kama mpiga kura humu nchini. Sasa vijana wa Gen Z baada ya kuanzisha hayo, Rigathi Gachagua akaji-associate na programu hii Niko Card, programu ya vijana wa Gen Z. Sasa vijana wa Gen Z wakiongozwa na Beth Kamau wameweza kujitokeza na kumuondoa Rigathi Gachagua kutoka programu yao ya Niko Card na kumrusha chini ya gari ghafla kwa kusema ya kwamba wao wako na nia fiche na kukemea Rigathi Gachagua kwa kuenda na kuprint t-shirt ambazo zimeandikwa DCP Niko Card. Tusikize vile wanasema, lakini kabla niweke hiyo kanda hewani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like, na kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe, sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi, na washa kengele ili kuendelea kupata taarifa kila wakati. Tusikize vile Beth Kamau anasema.
One tribe, one nation, one nation, one tribe, one tribe, one nation, one nation, one tribe. My name is Beth Kamau, an active Kenyan citizen, and we are saying that Gen Zs, we are non-partisan. We do not belong to any party, any political party. Gen Zs are non-partisan, and we have come up with a movement by the name Tuko Kadi. I don't understand why a party like DCP can be there printing t-shirts with the name Tuko Kadi. Gen Zs, we will not accept that. We've said we are non-partisan, and number one, we came out to the streets. These people have been in this country for the longest, but they never did that. They were fearful, they got intimidated by their government, but for us Gen Zs, we stood up and decided that we're gonna stand up and stand out, and that is exactly what we did.
Umesikiza vile amezungumza kwa kusema ya kwamba hawataki chama chochote cha kisiasa kujihusisha na programu yao ya Niko Kadi, kwa kile ambacho wanasema ya kwamba they are non-partisan, yaani hawajihusishi na chama chochote cha kisiasa. They are one tribe, yaani wako na kabila moja tu, one nation, yaani one tribe one nation. Kwa hivyo wamekemea vikali uamuzi wa Rigathi Gachagua. Ikumbukwe ya kwamba wiki jana wakati Rigathi Gachagua alienda katika ofisi ya IEBC kule eneo bunge wakilishi la Mathira, kaunti ya Nyeri, aliandamana na vijana wengi ambao walikuwa wamevalia t-shirt zimeandikwa Niko Card, na hata alikuwa na mke wake na watoto wake wawili walikuwa wamevalia t-shirt ambazo zimeandikwa Niko Card, lakini upande huu mwingine DCP ambacho ni chama chake cha kisiasa. Kwa hivyo hawataki mwanasiasa kujihusisha, ndio maana wanatoa matamshi haya na kumuondoa Rigathi Gachagua kutoka programu yao ambayo inaitwa Niko Kadi, kwa sababu wako na nia fiche Ya kuhakikisha ya kwamba katika uchaguzi ujao wa 2027 watakuwa na mabadiliko makubwa humu nchini. Wakati huo Rigathi Gachagua alisema nini? Tusikize.
I'm therefore very excited to come here to join our young people in this great movement of Niko Kadi, and I am very happy to be associated with this movement, and I have absolute faith in our young people. I love them and I trust them, and I know they will not let this country down. They cannot be bribed with the beans and rice. They cannot be bribed with handouts. They will make the right decisions, which is good for the benefit of the young people across the country. Have come up with the Niko Kadi movement, which we are launching here in Mathira today, and we want to urge our young people, wherever they are, we need to register 6 million young people to join the rest of us so that next year on the 10th of August, we can wake up early and make good decisions for the benefit of this country. We'll enable them to actualize what they wanted in June 24 when we had the Gen Z protests.
Kasongo, wacha nikuambie, wewe uko na card lakini yako ni red card, red card ya kwenda nyumbani, si ndio? Ya Kasongo ni red, tumekupatia red card na red card utaenda nyumbani. Hata ukifanya nini, hata ukilete nyota, hata ulete mwezi ama ulete jua, utakuwa one term.
Rigathi Gachagua alitumia nafasi hii kwa kuomba vijana wa Gen Z kuhakikisha kwamba wamesajiliwa hadi milioni 6 ili kubadilisha uongozi wa taifa hili 2027. Lakini kumbukwe hata Rais William Ruto yeye mwenyewe wakati alikuwa kule Kisumu aliweza kusema hata yeye yuko tayari, yuko kadi. Tusikize.
Barabara tunajenga, watoto wetu tunawasomesha, health delivery ya universal inasonga mbele, mambo ya kuunganisha stima inasonga mbele, tunajenga infrastructure tofauti tofauti, na kazi ya kubadilisha taifa letu la Kenya inaendelea. Wale ambao wanataka kushindana na sisi ya kwamba miradi yetu ya maendeleo inaendelea, Kenya tunaitransform, na mimi nataka niwaambie tuko tayari na tuko kadi. Kama mnataka hiyo, tuko kadi tayari. We are ready for you.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto. Kwa hivyo baada ya wanasiasa kuonekana kutumia mbinu hii ya vijana Gen Z, sasa vijana hawa Gen Z wametishia hawataki waache waendelee na siasa zao. Walikuwa wanadhalilishwa, walikuwa wanakejeliwa kwamba hawapigi kura, ila tu ni kukaa kwa mitandao. Wakaamua this time round, liwe liwalo, liwalo na liwe, lazima watahakikisha wale ambao walikuwa wanakejeli kisiasa wameonyeshwa vumbi, kwa sababu watajitokeza kuhakikisha kwamba wamebadilisha uongozi wa taifa. Nilimuona hata mbunge wa eneo bunge wa Kilishi la Kiharu Ndindi Nyoro akikosoa serikali ama viongozi wale ambao wako serikalini kujaribu kusabotage programu ya vijana wa Gen Z. Akasema jitenge na masuala haya kwa sababu vijana wa Gen Z wako na yao ya kuendesha. Kwa hivyo, na hata nilifanya uchanganuzi nikaeleza vile huyu seneta ambaye ni wa kaunti ya Narok, Seneta Olekina, naye aliweza kuzungumza ya kwamba mambo ya Niko Kadi yameleta tofauti kubwa humu nchini na imefika wakati tunastahili kuwa na mazungumzo kuhusiana na hayo, kwa sababu aliandika ya kwamba I'm awake. I'm seeing numbers we have never seen before. This Tuko Kadi movement is determined to make a political statement. Let's talk. Kumaanisha sasa hivi wanasiasa wameona programu hii ya Niko Kadi huenda itabadilisha siasa na wanasiasa 2027. Ndio maana sasa wanataka kujihusisha katika programu hii ili wakuwe relevant, kwa sababu wameonekana wengi wao wataenda nyumbani. What Do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Lakini ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu uweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini na kubadilishiwa na kuandikwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili upate kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sambaza link ya kanda hii kuelekea grupu moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.